Mwanamke anayefahamika kwa jina la Getrude Shio, mkazi wa Marangu mkoani Kilimanjaro, amedai kuwa amepigwa kofi na mkuu wa wilaya ya Moshi ndugu James Kaji, ikiwa ni baada ya kukataa kutoa cheti cha kifo cha mama yake mzazi akiwa ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo. Getrude akizungumza na GADI TV amesema yeye na ndugu zake waliitwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo na walipofika alishurutishwa atoe cheti hicho mbele ya dada yake ambaye anadaiwa alihusika na mauaji ya mama huyo kwa tamaa za kutaka eneo la ardhi kwa muda mrefu. Aidha, Getrude amesema baada ya kukosa maelezo ya kutosha kuhusiana na cheti hicho, aligoma kukitoa akiwa na hofu na dada yake, hali iliyopelekea mkuu huyo wa wilaya kusimama na kumzaba kofi sehemu ya begani huku akimtolea lugha zisizo na staha. Katika mahojiano ya mkuu wa wilaya hiyo ndugu Kaji na moja ya chombo cha habari akijibu tuhuma hizo, amesema kutokana na kesi inayoendelea kuhusiana na tuhuma za mauaji hayo ilihitajika cheti hicho, na kuhusu kumpiga kofi mwananchi huyo ameshauri aende mahakamani. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Baada ya kumzika bibi ndio akaenda sasa kwa mkuu wa wilaya kwamba anataka kibali cha maziko ya mama, kwamba sisi tulimnyanyapaa hakumzika mama. Unaona kwamba akadai kwamba mimi na hawa kaka ndio tunashirikiana kumnyang'anya ardhi ya baba yake na mama yake, ndio maana tunamsingizia kwamba yeye ndiye aliyemuua mama hadi kifo cha mama akanyimwa asimzike mama. Mimi wakadai kwamba, wakauliza akina kaka walivyoitwa pale kwamba waende wanitafute mimi nilete kile kibali. Walivyonipigia simu kwamba unatakiwa hapa kwa mkuu wa wilaya kuleta kibali cha marehemu, nikawaambia sawa, mimi nitakuja lakini kibali sitoi. Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia sitaweza kutoa, nikitaka kutoa kibali nitatoa polisi pale nilipotolea kibali. Nikaja moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa wilaya. Hawa wakanipokea, wakaniambia twende tukusindikize kwa sababu upajui. Kwa kweli nilikuwa sipajui. Wakanipeleka pale, nikafika pale. Yaani kitendo cha kufika pale kaka, kitu yule mkuu wa wilaya alichonipokea nacho, yule dada baada akiwa ameshaingia ndani akaongea naye kama masaa mawili matatu, akatoka nje, ndio nikaitwa. Kuingia pale mkuu wa wilaya alinipokea na matusi. Ndio anauliza hawa, anawauliza aliyekuwa na hicho cheti ni yupi? Hawa wakasema ni huyu mtoto wa marehemu. Hapo sasa mkuu wa wilaya akaanza kuniambia, wewe mbwa, wewe ndio una kibali. Nikataka kumwambia sio mimi sio mbwa kaka, naomba uniite kwa heshima tu nikueleze. Akaniambia wewe mbwa, wewe shetani, wewe ndio una kibali cha kumzika mama yako. Huyo mama ni wa kwako au ni wa kwenu wote? Wewe mbwa wewe. Akaja akanipiga kofi pa, akanirudishia kofi la pili. Akaniambia toa kibali, utaki kutoa hicho cheti. Nikamwambia mimi siwezi kutoa cheti, hamja nikabidhi cheti. Cheti nimekabidhiwa kwa ajili ya marehemu mama yangu. Akaniambia unataka nikukanyage, nikukanyage, nitakuvunja vunja mbwa wewe. Umeshirikiana na mwenzenu, una hawa kaka wanakudanganya, unatapeli shamba la ndugu yako. Akasema hawa ndugu zako hawa ndio wanakudanganya, unatapeli shamba la ndugu yako, mnataka mkaliuze ili mpate kula hela. Pumbavu mkubwa wewe. Sijui kwanza kione kilivyokomaa uso, utafikiri hata akijaolewa. Ndio maana hata umepata bwana mbali kwa sababu huna hata amani ya kuishi na ndugu yako. Mpumbavu mkubwa wewe. Ukae kwa kutulia, toa kibali. Nikakataa. Toa kibali, nitakukanyaga sasa hivi. Kwanza iteni askari huko waje akamate huyu mbwa, wampeleke wakamfunge huko. Ndio, nikanyamaza. Nilivyonyamaza ananikemea, hakuna kuongea. Hao wakiongea anakataa, wale wakiongea anakataa, wanazima sauti. Hakuna kuongea. Dada namwambia kweli kabisa wananinyanyasa kwa sababu mimi hata sijui cha kuzungumza. Huyu ndugu yangu hata ongei na mimi kwa sababu ya hawa ndio wanamdanganya, ananikataa. Hata mama yangu amemzika sijamuona. Nikitaka kuongea hivi anakataa. Ananiambia, "Wewe shenzi pipe, pumbavu mkubwa, toa kibali." Nikakataa kabisa. Nilikataa, akaita askari wakanishika. Nilimwambia sitoi kibali.
Sitoi kwa sababu ni mama yangu ameuawa na aliyemuua ni ndugu yangu. Sitoi kibali mpaka siku ya kwenda mahakamani. Ndio siku nitatoa kibali au nikatolee pale polisi. Ndio akaita askari wakanishika, akaniweka kwenye gari pale, wakanipeleka kituoni, wakaenda kunifunga. Na pale walinipeleleza, nikawaambia kweli nimekataa nacho kwa sababu sikutaka kujua ni nini walitaka kukifanyia. Ndio nikawaambia ndio hivyo. Ndio wakaamua uamuzi wao kukaa na mimi mpaka walivyoamua hatua ya mwisho kuniachia pale.
Ulichoshangaa kwako ni kitu gani?
Nilichoshangaa ni kupigwa kwa ajili ya cheti cha mama yangu. Na mimi nalilia nini? Nalilia maisha ya mama yangu kupoteza uhai akiwa mzima, lakini amepoteza uhai pasipo kujua kwa nini amepoteza uhai na alikuwa mzima. Mimi nalalamika ndugu yangu anavyotoa matishio na kutunyanyasa na kifo cha mama yangu hadi kupoteza umauti, na sasa hivi ananitafuta mimi. Na sio mara moja kunitafuta, kuna wakati tena alishanitafuta kwa njia ya mazingira, lakini nilikataa, nikasema mpaka ukoo uwepo ndio nitaweza kusimama na yeye pamoja.
Alikutafuta kwa namna gani?
Alimpa mwanaume mmoja hivi simu akamwambia nipigie tukutane sehemu za Kiboriloni tuongee tusameheane ili tukae sawa. Mimi nikakataa, nikamwambia pasipokuwa na ukoo si nitaweza kuishi na wewe kwa sababu ulishanitamkia huyu mama laiti angekufa ningepata shamba, lakini huyu mama anashikilia ili shamba nitamuua tu. Ikabidi nimuogope kabisa, nikamuogopa. Ndio.
Kwa unatamani serikali ikupe msaada gani?
Nilikuwa natamani serikali inipe msaada ya kulinda kakaangu Salvatori na huyu kaka hapa na mimi mwenyewe hapa akiwa kaka yetu wa ukoo. Na anadai na pale kwa mkuu alidai kwamba huyu sio kaka wa ukoo, lakini ni kaka wa ukoo, anatusaidia sana katika maisha yetu hapa kwenye hii nyumba.
Tumefika pale, akasema nilikuagiza nini? Nilikuagiza nini wewe unajifanya mzee wa ukoo? Katika mtu ambaye hatakiwi kuwepo kwenye mirathi, usiwepo kabisa wewe. Hayo ni maneno yake. Usiwepo kabisa kwenye mirathi. Kwa sababu nimeshajua mnataka kuliuza hilo shamba shilingi milioni 140. Nitawafunga. Baadaye akasema, akamwambia yule muuaji, nitakuwekea ulinzi na tena ukawafungulia wa kesi. Naenda ukawafungulia kesi, nitakuwekea wakili. Basi sisi tukakaa kimya tu, hatukuongea. Wakati tunaendelea bado kumsikiliza, alinyanyuka kwenye kiti chake, akafuata ule mtoto wa mwisho wa marehemu.
Ambaye alipata wito wa yeye kuja hivi
Alipata wito wa yeye kuja siku ya Jumanne. Kufika pale akamwambia, yetu ni nani? Akasema, akasimama. Akamwambia, cheti kiko wapi? Cheti ulichochukua kesi Mawenzi kiko wapi? Akasamia, akamwambia ninacho. Mimi ni mtoto wa marehemu wa mwisho. Siwezi kutoa cheti cha kifo cha mamangu. Akasema unasemaje? Unasemaje? Pale alitoa matusi na kumfuata. Anataka kumpiga. Wasaidizi wake pale waliokuwa wamemzunguka wakamfuata. Wakasimama kama anataka kumzuia asimpige yule dada. Lakini alimpiga kofi moja la kwenye mabega. Akamwambia kaa chini, naweza nikakuua sasa hivi. Angalia ulivyokondeana. Kwa kweli mdogo wangu yule aliumia sana. Na wakati huo kulikuwa na askari wa kike, akamwambia haya, mchukue huyu mpeleke ndani. Mpeleke ndani mpaka cheti cha kifo alete. Basi pale tulishiwa nguvu. Ikabidi tuondoke. Tukatoka nje ya jengo la mkuu wa wilaya. Tukaanza kudiscuss mimi na brother pale. Tunafanyaje? Huyu mtu ameenda polisi anaishije? Mimi nikamwambia bwana, nendeni mkamnunulie chakula, alafu baadaye ikifika saa 10 mimi nitaenda kumtembelea nimuone na mkuu wa kituo kama anaweza akatusaidia. Mimi nikawa nimeenda na shughuli zangu nyingine. Baadaye kidogo brother kanipigia simu akaniambia nimeshampakia gari ameenda kwake.
kwa alikuja kupata dhamana.
Nice. Huyu mtuhumiwa kwa kesi ya mauaji yuko nje kwa dhamana. Alafu bado anaendelea kuvuruga ushahidi akitumia wakubwa wa mkoa, wakubwa wa mkuu wa wilaya Na watu wengine ambao mimi sijawajua. Kwa sababu hata nilienda ofisi ya mwendesha mashtaka, kaenda kwake, akaniambia kwanza kesi yenu ina watu wakubwa sana, hii inafuatiliwa sana, sijui ina shida gani. Kama kesi ina watu wakubwa, na yeye akiwa kumtaani anajigamba kwamba mimi na watu wakubwa serikalini, mimi siwezi fungwa wala siwezi fanya kitu chochote, nitawavuruga. Na hicho kimdogo changu kimeshika hicho cheti, nitakwenda kiulia huko huko kwake. Hayo ndo maneno yake anayoyasema.
Anayosema kwenu imekuwa na mashaka kiasi gani?
Ndio. Kwangu mimi binafsi naona kwamba ile kesi ya mauaji imeshavurugwa, kwa sababu kuna watu ambao wanatuhumiwa lakini wanakaa hata mwezi mmoja upelelezi ukifanyika. Sasa kwa mfano siku ya Ijumaa tuliitwa polisi. Mwanasheria alikuwa anataka maelezo ya nyongeza kwamba nani alikuwa anakaa na marehemu. Aliyekuwa anakaa na marehemu ni Salvatore, lakini yeye anadai ni yeye alikuwa anakaa na marehemu. Kwa hiyo mimi ninachokijua ni kwamba kesi hii inavurugwa, na mpaka sasa hivi alichotuonyesha mkuu wa wilaya ni kwamba yeye moja kwa moja anambeba yule muuaji, kwa sababu alikuwa anadai mdogo wake ampe cheti ili amkabidhi. Na kinachonisikitisha zaidi ni pale alikosema kwamba mimi kama mimi ndo navuruga familia ya Patrice. Mimi ni mtu nasimamia haki kwenye ukoo wa Shio. Na ukoo wa Shio tuko zaidi ya watu 1000 na kitu. Ukoo wa Shio tuko zaidi ya watu 2000. Na vikao vyetu tunafanya kwa maandishi. Na hata nilivyompa ile photocopy alirusha kama ni uchafu. Hakujua, hakuithamini tena kama alivyokuwa anaithamini pale mwanzoni alivyokuwa anatudai kwamba tumpelekee. Nachoomba kwenye mamlaka ya juu zaidi, kulingana na huyu mtu kwa sisi tunavyomjua na tamaa yake ya kutaka mashamba ya Washio, tunaomba kama Mama Samia ataona hii clip achukulie kwamba tunanyanyaswa huku Kilimanjaro, tunanyanyaswa na hatuna mahali pa kwenda kulalamika. Unaenda polisi unafuatilia kesi yako, unaambiwa kesi yenu inafuatiliwa na watu wakubwa. Sasa wakubwa ni nani? Sasa tujue. Kwa hiyo ombi langu kwa Mama Samia, hebu ajaribu kuangalia na sisi huku chini tuna maisha ya duni sana, lakini baadhi ya watu wenye uroho wa mali wanadiriki hata kuua, kwa sababu huyu Rose alimuua mama ili apate shamba, na anachokifanya sasa hivi na mkuu wa wilaya ni kumtetea Rose apate cheti au apate death certificate ya kujithibitishia yeye kwamba yeye ndo ana uhalali, hawa watoto wengine hawana uhalali.
Kwa amerudi kwa sura nyingine.
Ndio maana yake.
Wamebanwa, walikuwa wanataka kudhulumu. Sasa ndo tumezuia kibali hicho cha nani, yani walikuwa wanataka kutumia mali ya marehemu, wanakolaidi na mtu na mmoja, wakamfungulia kesi mama moja ya nani, wakamfungulia kesi ya mauaji. Sasa wakajua kwamba wakati wakiwa mahakamani tume taarifa wanataka kuuliza ile eneo milioni 140 wana mteja. Sasa huyo mama anahitajika nani, kopi ya nani, anahitajika hiyo kopi ya kibali cha mazishi. Sasa kama nimempiga kwa kuna watu wote mle, sasa mahakamani, why akimbia kwenye media? Sio akashtaki. Mamlaka si yapo. Aliitwa akagoma kutoa, ni document ya serikali na tumemuita nani tukazuia kwamba cheti yani cheti cha kifo kisitoke. Na hapo permission ndio ugomvi unapoanzia hapo.